Ukiona mtu anateseka, mtu anapita pagumu, hiyo shida haijaanzia mwilini, imeanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida unayoipitia leo hii, magumu unayoyapitia, yawe ni kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahusiano, hayajaanzia mwilini, yameanzia rohoni. Umeanza kushughulikiwa rohoni. Vifungo hivi vimeanzia rohoni, vikaja vikatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kama ni ugonjwa, ulianzia rohoni. Ulianzia rohoni. Alianza kukushughulikia, alianza kukutengenezea magonjwa katika ulimwengu wa roho, yakatokea mwilini. Leo lazima yakuachie kwa jina la Yesu. Sema lazima yaniachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Njia ya kwanza ambayo shetani anatumia kuwachelewesha watu, kuwadhibiti watu kiroho, anapitia kwenye maagano ya kifamilia. Maagano ya kifamilia. Familia walifanya nini? Walifanya maagano gani na mizimu? Walifanya maagano gani na mizimu? Hiyo ni njia ya kwanza. Na mizimu ni kitu gani? Mizimu ni roho chafu au roho za watu waliokufa zamani ambao hutawala watu. Hebu sema hutawala watu. Hutawala watu kupitia mila. Sema mila, desturi, tamaduni. Hizi roho zinajua familia ilifanya maagano gani, familia walifanya mikataba gani. Wewe unapokuja kuibuka na kutaka kufanikiwa, hizi roho zinakudhibiti, hizi roho zinakufunga na kukuambia unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi. Hizi roho zinataka ziendelee kuabudiwa badala ya Mungu. Hizi roho zinataka ziendelee kupewa heshima. Hii mizimu inataka uendelee kwenda makaburini, kwenye miti mikubwa. Yanataka uendelee kupeleka maziwa makaburini. Uendelee kuyasujudia badala ya Mungu aliye hai. Uendelee kuyapa heshima. Anapoona Mungu mgeni uliyempata, yanaanza kuachilia adhabu kwenye maisha yako. Angalia kitabu cha Isaya. Fungua kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 14. Angalia mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Mstari wa 14. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nitafanana na aliye juu. Hivyo ndivyo ambavyo shetani anajisifia.
Shetani anajisifia kwa kutawala ukoo, kutawala familia mbalimbali. Shetani anafurahia kuyamiliki maisha yako na kukudhibiti. Anafurahia. Hichi ni kiburi chake. Na amekalia koo nyingi, amekalia familia nyingi. Na kila unapojaribu kutamani kutoka, hizi roho zinaanza kukutokea kwenye ndoto na kuanza kukutisha. Na kama ni vifungo, wataanza kuzidisha vifungo. Wanatumia njia gani? Wataanza kukulisha vyakula ili kudhoofisha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Wataanza kuibua magonjwa na madhaifu ya kila aina. Wataanza kukudhibiti kiuchumi. Wataanza kusababisha hasara mbalimbali. Wataanza kusababisha ajali mbalimbali, vifo, ili muogope. Familia waogope.